Baadhi ya wanachama wa vyama vya ODM na Ford Kenya kutoka eneo la Mombasa wamevihama vyama hivyo na kuingia chama cha DAP-K. Wakiongozwa na Esther Kosgei na Jacob Boaz katika kikao kilichowaleta pamoja wagombea wa kiti cha uwakilishi wadi zaidi ya 15, mbunge mmoja na mwakilishi wa wanawake mmoja, wamejitokeza wazi na kukimiminia chama cha DAP-K sifa kochokocho, huku wakisema kwamba tofauti na vyama vyao vya awali, chama cha DAP-K kina usawa na uwazi, hasa tukielekea katika zoezi la mchujo mbele ya uchaguzi mkuu ujao.
Na pia nimefanya huu uamuzi wa kuingia katika DAP Kenya sababu ya ile upendo nimeona. Mimi nimekuwa member for the last less than 3 weeks, but kama ndugu yangu Chaka alisema, hii siku chache tumekuwa na patron wa party, nimemwona mara tatu, na chairman wa party na yule ambaye ni party leader nimemwona pia mara tatu, na tumeongea na pia kuna uwazi, na hata leo tuko na NEC official hapa. I mean, ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nimeona gender iko considered katika hii party na ndiye ametuweka, tumesimama chini yake leo. So ni party ambayo inaangalia watu bila ubaguzi.
Kunao waliotoka UDA, kunao waliotoka ODM, kunao waliotoka Wiper, na kuna sisi ambao tulikuwa Ford Kenya na tukaamua kutoka. Kwa sasa Ford Kenya Mombasa haina watu. Nimejaribu kuenda round, haijaweka hata aspirant hata mmoja. Watu wote wamemezwa na DAP Kenya. Tunashirikiana sisi machairman wote kuhakikisha the whole of Coast Region imebeba DAP Kenya.
Kwa wale hawajajua kuwa mimi nimetoka kwa chama cha ODM, ningependa kuwaeleza mimi sasa niko DAP-K, means Democratic Action Party of Kenya, ambayo ina viongozi outstanding katika nchi ya Kenya, na pia tunawaomba mukuje mtusupport hiyo tarehe 9 August, tuchukue uongozi, tubadilishe Likoni. Likoni ionekane katika map ya Kenya kwa maendeleo, si kwa kudance kule katika National TV.
Chama cha ODM kimejipata katika njia panda hasa katika kaunti ya Mombasa, huku ushindani mkali ukitarajiwa katika mchujo wa nyadhifa mbalimbali za viti vya kisiasa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao mwezi Agosti mwaka huu. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.